Serikali imeeleza azma yake ya kuanzisha chuo cha teknolojia chenye nia ya kuleta mageuzi makubwa ya mifumo itakayosaidia kwenye mabadiliko ya kiutendaji kwa taasisi za umma na binafsi. Chuo hicho kinatarajiwa kujengwa Zanzibar kwa ushirikiano wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya India, ikiwa ni jitihada zao za kuimarisha uhusiano wa diplomasia baina yao. Akizungumza na balozi wa India nchini Tanzania, Mheshimiwa Biana Pradhan, Ikulu Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar kuanzishwa kwa chuo kikuu cha teknolojia cha IIT ni kujijengea sifa na kujitangaza kimataifa kwa fursa ya taaluma itakayotoa.
We are very much excited and we are honored to be associated with such a brand in Zanzibar. I think it will be one of the greatest achievements of this government here. So I'm looking forward to be working with you, and I can tell you that we are 100% committed to establishing this university here, and the government will do whatever is required to make sure that we take off. The issue of time frames, I'm glad to hear that the intention is to start in October. Yeah, so we don't have much time, but if we are all committed, I'm sure it will happen. So I want to commit on our side that we will do everything possible to make it happen.
Rais Mwinyi amehakikishia serikali ya India kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itatoa ushirikiano wa kutosha katika kufanikisha ujenzi wa chuo hicho.
My thinking, or rather my vision, is to make this center of excellence here African rather than for Zanzibar. Yeah, so I'm hoping we will be able to achieve that. I think if you have the experience over all these years, and not only in India, in other places as well. All we need to do is to replicate what has been achieved elsewhere. So I don't think that will be an issue because of the big experience that you have, just to do what you have done before in other areas here in Zanzibar. And personally, I'm looking forward to achieve what has been achieved in India, because you started with some foreigners who had built your capacity and had gone after that. From that time onwards, you took on and you are doing an excellent job. I wish that happens here in Zanzibar as well. To start with, we'll build the capacity of our local lecturers and learn from you from all aspects. And later on, we will have enough capacity to be doing this on our own. But the fact that we'll be still associated with the brand IIT is something that we are all looking forward to.
Akizungumza kwenye hafla hiyo, Balozi Pradhan amesema kuanzishwa kwa chuo hicho nje ya India ni mafanikio makubwa kwa Zanzibar, kwani ni mfumo pekee kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ameeleza taasisi hiyo ya teknolojia kwa Zanzibar ni fursa adhimu kwa vijana kuongeza taaluma na uwezo wa kujiajiri ili kuondokana na utegemezi na kuziba mianya ya changamoto za ajira.
We plan to start the courses in October this year, Excellency, beginning with computer data science and artificial intelligence. Next year, we plan to start mining, which would include petroleum as well as ocean thing, which are relevant for the country. And Excellency, we are working on a very tight timeline in last 6 months. In next 6 months, we have to deliver on that. But going by the success of last 3 months, when the visit of Honorable Minister to IIT happened, in 3 months we are in a position to present before you the progress. I'm sure that under your guidance and leadership, we'll be able to do that in next 6 months. When it comes to IIT Zanzibar, Excellency, we hope that it will be doing the same. We hope and we are sure that it will contribute to your vision of Zanzibar 2050. It will be contributing to your vision of blue economy development, your vision of developing port sector, hydrocarbon sector, or developing this island as island of innovation and prosperity. So their role would be, Excellency, to contribute to the nation building and prosperity of the island. As far as Government of India is concerned, Excellency, I have been regularly in touch with the Ministry of Education, Ministry of Foreign Affairs, and the Government of India. There is a total commitment from the leadership level of Prime Minister Modi to this cause. We believe, Excellency, that this is going to be the biggest and the best project We would be doing in the entire African continent in terms of significance.
Chuo Kikuu cha Teknolojia cha IIT kinachotarajiwa kujengwa Zanzibar hivi karibuni kinatarajiwa kufundisha fani nyingine ambapo wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali pia wataruhusiwa kujiunga na chuo hicho. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamisi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.